Dada, nina jambo nataka tuzungumze.
Niambie nakusikiza.
Nina matatizo sana hapa nyumbani.
Matatizo gani?
Labda hata nihame mahali tu nikatulize mawazo zangu.
Kuna lipi? Nieleze nielewe.
Kitabu sio jalada, fungua ndani ukasome.
Kumaanisha nini?
Yaani inakuwaje huyu babako mjomba wangu mimi nimemchukulia kama mzazi toka utotoni. Ananifitinisha kazini, nasimamishwa kazi kwamba namtongoza yule dada Subira.
Kazi
Subira? Subira yule mmoja.
Mjomba. Hapana.
Hivi vijana wanafaa wasome.
Wasome nini? Masomo yanasaidia nini?
Ingekuwa nimebaki kwa siasa, sasa ningekuwa pale ofisini na matarakilishi.
Juma.
Ngoja kwanza. Basari zatoka kama zitoki, basari hazitoki, watoto tutasomaje sasa? Hakuna elimu.
Kuna ufisadi na ubinafsi pale ofisini.
So ufisadi gani wakati pesa za kampeni zenyewe tulikupigia hujatupatia?
Nilitoa pesa za kampeni kwa vijana wa mama, lakini sikupata kura zenu.
Sasa kura tungekupaje na pesa huku tupatie?
Hatukupata.
Sasa ingekuwa kazi kwa vijana.
Ati kazi kwa vijana. Vijana kina nani ndo hao walisoma wako na madigrii na bado ni bodaboda.
Naam, na tunaweza kufikiri familia yetu. Kwanza wewe una familia wewe? Una mke?
Ndio hilo swali sasa, jibu.
Jibu swali.
Ngojeni niwaambie.
Habari yako mrembo wewe? Mrembo aenda wapi wewe? Naweza kukubeba. Kindi ile pale.
Eti unibebe?
Naam, nikubebe.
Ukiniangalia alafu ujiangalie, unaona unaweza nibeba na pikipiki yako?
Nataka kukusaidia tu kwa maana baba yako ni rafiki.
Pikipiki yenyewe haina mbele wala nyuma.
Mbona?
Unajuana na babangu, kwa hiyo
Ni rafiki yangu, sio naweza kukusaidia kufikisha mahali utakapoenda.
unajisikia kweli?
Naam.
Mimi unibebe na pikipiki yako yenyewe haina mbele wala nyuma, wanibeba tupelekana wapi?
Kwa nini haina mbele wala nyuma? Naweza kusaidia, naweza kufanya pia uwe mke wangu hapa.
Samahani.
Ah. Akushinda. Akushinda.
Ushindwa wanangu ama vipi?
Mambo madogo haya.
Mambo madogo nini wewe? Ushindwa.
Ah, Chido vipi?
Apoa tu.
Si hali yako kawaida Chido walai.
Masaibu tu kiasi kiasi, lakini atakuisha tu.
Mfanyika nini tuambie Chido, funguka bro, tuambie.
Bro, juzi kati hapo kwa mkia jana nimeota ndoto nyingine mbaya sana.
Ndoto?
Nimeota ndoto nyingine pale kaa nimefungwa kitambaa cheusi alafu nimewekewa kisu hivi na kumdunga mtu. Yule mtu hata kudunga na kisia mtu najua.
Bas, mambo hayo mimi najua. Najua mtaalamu wake ni nani yani. Yaani basi au nikifika hapo kwa kutabiri ndoto, kwa kutafsiri ndoto. Mimi nakujua basi nakupeleka kwa mzee mtaalamu ya kutibu.
Inakuwaje bro? Sijui mimi si mtu wa hayo yule.
Duga simwambie.
Hizo si ndoto za kawaida kutokea. Jambo kama hilo likitokea anahitaji mtaalamu.
Kivipi?
Maalim Sharifu ndio weza kutibu.
Hapana.
Akutafsiria hiyo ndoto.
Huu Pembe ako na mtaalamu, Pembe ako na mtaalamu atakupeleka.
Mimi nakwambia bro, nisikize.
Unajua mimi si mtu wa haya mambo ya ushirikina. Unajua kule kwetu sio hivyo tena.
Wataka kusaidika, utaki kusaidika?
Au utapona kwanza tumpeleke.
Ndio.
Tumpeleke usaidiwe.
Acha niwaambie hilo
Chido, twende tena kupeleke.
Wewe wamwamini Pembe, muamini.
jambo kwanza. Namwamini dogo langu.
Sasa
Duga yakwambia au msikize, utapona.
twende twende, wewe atakupona utaki.
Twende, twendeni.
Acha nifikirie.
Twende twende twende.
Twende, twende. Hebu Duga twende, twende, twende.
Poa.
Twende twende.
Twende. Chido sikuwe hivyo na twendeni.
Acha nikafikirie hilo jambo kwanza alafu kesho nitamwambia. Kwenye maskani
Kesho mida saa ngapi?
Kesho saa ngapi?
asubuhi hivi nitakuja.
Asubuhi, kesho asubuhi. Sawa, sisi kesho asubuhi utatupata hapa hapa.
Poa basi.
Sawa, kesho asubuhi utatupata hapa hapa. Sisi uje mwanangu tukupeleke huyu.
Lakini sio jambo la mbio tu hivi.
Pembe wapajua Pembe huyu.
Sawa, mimi nitawapeleka. Mimi nitaka bro, mimi nitaka upone mazee.
Basi rudi maskani.
Ni ushirikina.
Poa.
Shwari.
Pamoja. Lakini usikuwe mtu wa kununa nuna.
Pamoja wewe. Sio hivyo bro. Sio tu.
Vitu vingine tuambie bwana.
Sio tu yani kupassion hiyo kiasi kiasi.
Sawa. Sawa sawa, jua si mandugu tena.
Ndio kibro hivyo tu.
Pamoja pamoja.
Jamaa tushafika, twendeni, tushafika.
Ah, tulia mzee, haikuwa tuje huku tena.
Wewe si uko na shida mwanangu wewe.
Haya maeneo yapi lakini?
Hapa si kwa mtaalamu hapa, akatuleta kwa mtaalamu. Wewe si uko na shida, shida yako ataka mtaalamu na ukatuleta kwa mtaalamu.
Jamaa tushafika, mtaalamu mimi ndo namjua.
Sasa wewe unachogopa hapa nini hapa na hapa kwa mtaalamu hapa?
Ah, basi twende basi.
Twendeni.
Twende kwa mtaalamu hapa.
Twendeni basi, twendeni. Tushafika jamaa, simwambie.
Wewe si umwambie, wewe si ndo ntuleta hapa wewe.
Wewe si ndio umetuleta upajua hapa? Si umesema unapajua?
Mimi ndio wenye shida, nyinyi ndio mna shida, simwambie.
Wewe si umesema unapajua hapa?
Wewe si ndo hapa juu, si umwambie.
Salamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Nje.
Huyu mtaalamu tumempata ama? Tafadhali naomba utuitie kama kuna ubaya, tafadhali. Tuna shida.
Subirini.
Sawa.
Shikamoo baba.
Marhaba, Shadia.
Samahani, kuna wageni huko nje wanataka kukuona.
Wageni akina nani hao?
Siwajui ila ni vijana watatu, wamesema wanataka kuja kukuona.
Waambie waingie ndani kisha wewe uende jikoni ukajishughulishe na mamako.
Sawa baba. Umesema.
Mama, kwani chakula kihivi jamani?
We nawe mtoto wa kiume, lakini una njaa sijui kama nini.
Niko na njaa ni nini?
Subiri basi napika.
Kwa napika ipopoto masaki hivi.
Hapana, subiri namalizia tu. We mtoto wa kiume vumilia.
Mi niko njaa bana, mi sitasubiri.
Shangazi! Shangazi! Ah, si Baba Dula yupo hapa nje. Baba Dula, kwani husikii anaibisha huko?
Ah, nyie msinisumbue bana, mi niko kwa habari moto moto hapa.
Ah, we naye mwanangu Dula, nenda kaangalie huko mlangoni anabisha.
Mama, mnapenda kusumbua sana, niko njaa. Chakula hivi tena mnanituma.
We nenda, wapenda tu ubishi.
Mtu hadi anaweza kufa, si upike haraka basi. Babu wewe pia, hata huwezi sikia mtu akibisha huko.
Ndio umefika?
Si tuko na shida mtaalamu. Tuko na shida.
Simuongee.
Taalam, naitwa Chido, nimeota usiku wa jana, nimeota kwamba
Hebu tulia, tulia kwanza, najua ulichoota.
Ni watu wanamchoma mtu kisu.
Ndio. Aje.
Kajuaje? Mimi niliwaambia, mimi namjua, kabisa. Huyu mtaalamu mimi namjua.
Mimi ndio Maalim Sharifu. Leteni viganja vyenu. Mwanzo wewe, mizimu ya kwenu, katika ukoo wenu kuna mtu alikuwa akifuga majini na alikufa. Ukoo wenu wote hakuna aliyekubali kumrithi. Sasa anatafuta mtu wa kurithi, yamekasirika. Kuyatuliza yanahitaji kafara, si kuku, si mbuzi, kafara ya mwanadamu. Nashtuka nini?
Mwanadamu.
Ndio mpate utajiri mnaotaka. Nyinyi ni matajiri wakubwa sana, nyote watatu.
Sasa mgeni ako wapi?
Ukienda ukaangalie mwenyewe huko.
Mimi niliona ni kijana, kumbe ni mwanamke. Ah.
Shikamoo mjomba. Shangazi,
Subira, kumbe ni wewe. Karibu.
nimekaribia wewe.
Siku nyingi.
Nakupeza wewe shangazi, wewe.
Karibu.
Hata umenona siku hizi.
Karibu, kiti ndio hichi. Karibu.
Asante shangazi.
Ngoja kwanza niepue, siungue. Ehe, niambie.
Niko mzima nyinyi?
Subira, waonekana mnyonge. Kulikoni?
Shangazi, kuna matatizo nyumbani.
Matatizo tena? Basi sawa, acha kwanza nimuite mjombako tukusikilize. Baba Dula. Baba Dula.
Naam, mke wangu, msinisumbue bana. Hebu simuje tu huku.
Hapana mme wangu, kuna jambo.
Kujeni tu huku tuongee bana.
Haya sawa basi, we nayo na ubishi tu. Twende Subira.
Baba mtu mzaa ananisumbua sumbua hata.
Wewe njoo uketi.
Kaa pale mwanangu.
Baba mimi niko njaa.
Haya, umeniitia nini?
Baba Dula, kuna matatizo kidogo. Subira amekuja na matatizo, labda tumsikilize tuone anasemaje.
Matatizo gani haya?
Haya mwanangu, zungumza.
Ba mdogo kule nyumbani hataki kunipeleka shule.
Hapo hapo, hapo hapo.
Baba Dula, hata simwache mtoto aelezee.
Hakuna jambo kama hilo. Mtoto wa kike unataka usome uende wapi? Mtoto wa kike anafaa aolewe.
Badula.
Ehe.
Ah, Mheshimiwa Dilo.
Mwanzo sitaki salamu zako. Yaani we mzee Tete, nimekupea hela zangu sitoshe, nimekuongeza hadi na shamba kwa ajili ya binti wako Subira. Umefanya nini?
Mheshimiwa, lakini
Hapana. Sikilize wewe mzee Tete, nimekupea leo hadi kesho, usipofanya chochote sinilaumu, mwanzo chanzo itakuwa ni wewe.
Mheshimiwa. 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 Mheshimiwa, lakini Mheshimiwa.
Vipi mume wangu, hali gani?
Ah, niko sawa tu mke wangu tu.
Vipi siku umeshindaje kazini huko?
Ah, nimeshinda vizuri tu, sijui wewe hapa nyumbani.
Unaonekana una matatizo.
Ah, niko sawa tu, mambo tu ya kutembea tembea tu, shughuli za kazi.
Nashuku mume wangu.
Ah, niko sawa tu, labda uchovu tu.
Uchovu. Pole kwa uchovu.
Ah, sawa tu.
Lakini unaonekana mwenye wasiwasi. Kuna nini lakini?
Ah, ni uchovu uchovu tu mke wangu, mambo yako sawa, niko sawa mke wangu.
Ah, nieleze. Nieleze lakini una nini?
Unaona tu mambo ya kazi kazi tu, leo tu kazi zilikuwa nyingi, uchovu uchovu tu. Nikipumzika nitakuwa sawa.
Pole mume wangu.
Haya, sawa.
Maumivu? Ana hasira, labda nimemkasirisha kwa njia moja au nyingine. Ni mgonjwa labda, au amefutwa kazi. Sielewi kinachomsibu mume wangu, lakini huenda nitajua tu.
Jamani, si hata umsikize mtoto anasema nini?
Nimsikize nini? Nimsikize nini? Na wakati anafaa kuolewa huyu jameni.
Amina, nakubaliana na baba kabisa.
Unaona mwanangu anakubaliana na mimi?
Mtoto msichana anafaa kuoleka kwanza haraka haraka, kwa hata sijui amekuja kufuata nini huku.
Atafaidisha nini? Tukimsomesha atafaidisha na nini?
Sasa wewe nikuulize swali, umemsomesha kijana wako ndo huyu hapa barobaro wako anasaidiana nini?
Ndio. Angalia dume langu, angalia dume langu.
Kama si matatizo tu kajikoni kunisumbua, ataka chakula huyu.
Hili ndo dume, hili ndo dume. Nimesomesha, angalia, nimemsomesha huu na pesa yangu mwenyewe.
Sasa kwa mfano,
Mtoto wa kike hafai kusoma, mtoto wa kike anafaa aolewe. Mwanzo sasa anafaa kutoka hapa. Aende aolewe.
hapana, hapana, tuliza,
Asituletee hizi kesi.
Kabisa. Baba we mfukuze.
tulia. Sasa we Badula, kwa mfano ungekuwa na mtoto wa kike, ungekuwa unapiga kampeni kwamba aolewe?
Ndio, ndio. Mtoto wangu wa kike hawezi enda shule. Ataolewa tu mapema.
Hapana.
Toka hapa kwangu. Sitaki kuona watu hapa na habari za masomo masomo.
Hapana, huwezi kumfukuza huyu hapa jamani.
Rudi kwenu. Nini nini nini?
Hapa siko shangazia hapa.
Nini shida?
Fukuzwe aende.
Nini shida? Wewe twende huku uende uolewe.
Aende
Hakuna mambo na
Hapana,
aoleke huko,
masomo.
hapana.
asiwahi rudi huko.
Twende zetu. Yule anisaidie kumtoa huyu.
La,
Twende.